Angalia vile majority leader alisema primary oversight ni yao, jambo ambalo walianguka mtihani. Ni watu ambao wameSHINDWA kutetea colleagues wao, six of their colleagues wameSHINDWA kupata haki yao. Katika nature ya kawaida ya binadamu, comrades wanaangaliana, wanashughulikiana. Watu wameSHINDWA kushughulikia ama kutetea haki ya comrade wao, kweli watatetea watu wengine? Kwa hivyo na ukiangalia handset ya county assembly hakuna policies wanapitisha. Ukiangalia the debate ni jambo ambalo linashangaza, na speaker alitupromise itakuwa ni live coverage. To date hatujaona, na public gallery yenye tungekaa tungetazama naye public gallery hamna. Kwa hivyo tungeomba assembly iamke katika ile ndoto wako ndani. Ukiangalia CBD ya Isiolo na uende uangalie CBD ambayo jirani yetu Meru County, unapata town hiyo iko clean, yetu chafu inajaa ndani. Si ati Meru haikuli chakula, sisi nao tunakula the same. In fact kama kuna watu wanao population ni kubwa ni kule, but unapata town ni clean. Yetu mwenye anastahili kufanya kazi town pia amelala kazi. Na lile lingine ni vyema tu recommend ama tuwafurahie wale waliofanya kazi nzuri. Ukiangalia Sergeant at Arms, wakati ile Senate ilikuja walibeba kazi yao vile inatakikana. Kwa hivyo tunawapea kongole. Ukiangalia Deputy Governor alikuja ingawa ilikuwa tongue twisted kwa sababu yale alikuwa amesema na yale tulikuwa tumemuuliza. Ukikumbuka ya kwamba wakati wa Madaraka Day I asked about the status of hospital. Niliwaambia ambulance hazifanyi kazi, lakini wakati huo kwa vile ni mwananchi wa kawaida hakuwa ananisikiliza. Lakini unaona kwamba status ya hospitali yetu inatakana mambo mengi yabadilike. Ukiangalia mambo ya morgue, morgue yetu kiwango inajengwa nyingine, ni vizuri kuwe na repair, yule maiti apate stara ya maana, kwa sababu hatujui nani kesho atalazwa pale, mimi, wewe na mwingine anatembea. Kwa hivyo ile morgue kiwango anatengeneza ni fridges na inataka kuna ile kitu tunaitanga repair na tu, Isiolo Hospital iko na ile funds ambayo inachukuliwa kwa wananchi ambayo inastahili ku maintain hospitali, wa maintain ili watu wafurahie yale services inaendelea pale. Kwa hivyo nawashukuru na watu wa Isiolo popote tuko, wale human right wenye wako behind the curtain, watu watoke nje, wale wenye civic nini educators watoke nje, na wale wenye tunawaita auditors, social accountability, wote wako pale. Kila mtu si anungunike nje, tuwaeleze viongozi ili waweze kurekebisha, ndo Isiolo ikue, ndo sisi wote tujivunie matunda yenye yanakuja. Lakini wote tukinyamaza na tunungunike nyuma, Isiolo haitaenda vile inatakikana, na ni jukumu letu wote kuiprotect na kuilinda hii kaunti.
Ni our MCAs. MCAs wetu wafanye kazi yao. We want to see them summoning the chief officer, summoning the CECs, kuwauliza maswali, ile fedha wamepatiwa wamefanyia nini? Hiyo ndio sisi tunataka kuona ile kazi ya wamekuwa mandated for. Kama watashindwa naye, sisi kama wananchi tuko tayari. Tulisema juzi tutaokota signatures na sisi tuko tayari. Tayari tumeandika barua kwa IEBC na anytime tutaanza kuokota signatures ya kutoa MCA, sababu wana faida na sisi kabisa, wajui role zao. We are just giving them time. If they waezi fanya vile sisi tunataka, sisi tutaanza kuokota signatures ya wao kwenda nyumbani.